Ambalo ningependa nilizungumze, kwa kuwa nina haraka kidogo, nataka kutoka. Kila kiumbe ambaye Mungu amemjalia ana shari, kila kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kiumbe huyo ni shari, huyo iko siku atakufaa. Kila kiumbe ambaye Mungu amemjalia anazo shari, hasa hawa wanadamu, iko siku atakufaa. Lakini mimi nasema viumbe wote ambao Mungu amemjalia kiumbe huyo ana shari, na inaweza wewe ikakuathiri shari yake sana tu, lakini usikate tamaa, huyo anaweza iko siku akakufaa. Ila kiumbe mmoja tu, huyo Mungu ameshamuumba azalan ana shari, huyo haitotokea siku akakufaa, haitotokea siku akakufaa. Nije kwa uslubi mwingine, kila kiumbe ambaye mwenye shari, ikitokea siku umesuhubiana naye kawa rafiki yako, hapo hapo ndipo inaanza sasa zile shari zake hazikupati tena wewe. Kila kiumbe ambaye ana shari, lakini ikatokea sasa ni rafiki yako, anakupenda, unampenda, zile shari zake zitakaa pembeni, isipokuwa kiumbe mmoja tu, huyo hata ukisuhubiana naye akawa rafiki yako, lakini lazima utadhurika na shari zake. Hata kama umesuhubiana naye, unampenda, anakupenda, shari zake lazima zitakudhuru. Na kama tunazungumza maneno mageni hamnielewi, hata mnasemaga mnanielewa, lakini hamnielewi bado. Wanadamu hawa wote hawa, sote sisi tuna shari, lakini Mungu atuondoshe tusiwe na shari ambazo zisizokwisha. Lakini tunazo shari zetu. Baadhi ya wanadamu wanazo shari, lakini iko siku ukisuhubiana naye na ugomvi wenu umekwisha. Kama alikuwa anakuroga sasa hakurogi, bali inawezekana wewe akakufundisha namna ya kuroga, unajua wewe sasa. Japokuwa kuroga ni haramu, uchawi ni haramu, lakini chukulie kwamba pengine huo uchawi wenyewe nao wakati mwingine unaweza ukaona kufaa, lakini haramu sio kila kinachofaa halali. Uchawi mnajua kuwa ni riziki miongoni mwa riziki. Sijui nikisema hivi mtanielewa, na mnakuwa na tabu ya kuelewa. Uchawi ni riziki miongoni mwa, yaani ukipata uchawi umepata riziki. Ndio, na unawafaa baadhi ya watu. Hivi hamjasoma kitabu kimoja kinaitwa Zubar? Amesema warizqu ma yanfa'u walau muharrama, riziki ni ile inayofaa hajapokuwa ni haramu. Maana mimi siwezi nikakaa mpaka hapa nasema maneno ovyo ovyo kutoka kichwani kwangu. Mimi mtaalamu, lazima nijue nizungumze maneno ya kitaalamu. Warizqu ma yanfa'u walau muharrama, riziki ni kile kinachofaa japokuwa ni haramu, lakini kufaa, tofauti baina ya kufaa na kuwa haramu. Sijui mmeelewa vizuri hivi. Waliyadhu billah, Mungu atulinde. Wewe mtu mwanamume Umemzini, ukishamzini umenufaika hukunufaika? Niambieni billahi alaikum, sio ni adhabu.
Unanufaika,
Umenufaika. Baada ya pale usingizi unapata hupati?
unapata.
Warizqu ma yanfa'u walau muharrama, riziki ni kitu kinachofaa japo kuwa ni haramu, lakini wewe kufaa. Usingizi umepata hujapata? Kwa sasa wapata usingizi, lakini kabla ya hapo usingizi ulikuwa unatoka hautoki? Manake mama watoto wako anaumwa muda mrefu, waliyadhu billah, kiharusi.
Amina ya Rabbi, amin.
Mwenzio kaporomoka mkono wote na mguu wote, utakwenda pale? Mwenzako ndo mkeo halali, utakwenda
Haiwezekani.
kuoa mke mwingine? Hela huna, lakini wewe ujana dume unao, huna? Upo, upo. Aadhana Allah min dhalika, Mungu atulinde.
Amin.
Yupo mwanamke humu ndani, Ibilisi kakuzidi akili, anakwambia gomboka hapo. Unakwenda kugomboka, ugomboki, usingizi utatoka, hutoki. Wewe ulichopata dhambi,
Naam.
ulichopata sasa janga lililokupata lingine dhambi, lakini usingizi unatoka.
Manufaa.
Warizqu ma yanfa'u walau muharrama, ndo sahibu Zubadi alivyoandika hivi. Unaona? Sasa uchawi ni haramu, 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 wala hakuna mjadala, ni haramu uchawi. Yani kwa maana kwamba kuroga, nikwambie ni kule kuroga, sio dhati ya uchawi wenyewe. Uchawi wenyewe umekaa pale, hauna haramu wala halali, lakini kuutumia kuroga haramu. Mwingine uchawi kama sumu, sumu iko pale, haina halali wala haramu. Ile nyoka na sumu hana halali wala haramu, lakini yule nyoka ukimsaliti akamgonga mtu na sumu yake, hapo ndio wewe umepata dhambi, kwa sababu umemsaliti nyoka dhidi ya mwanadamu mwenzio, kamgonga, kaumwa au kafa, hapo ndio umepata dhambi. Uchawi ni haramu, kwa maana uchawi kuroga ni haramu, haramu, wala hakuna mjadala. Kuroga, kwanga ni haramu, hakuna mjadala. Lakini kuwa nao uchawi, riziki sio riziki, riziki warizqu. Na siku nyingine unaweza ukamroga huyu ili akupe hela huyu, siku nyingine unamroga huyu ili huyu akupe hela. Bwana, yule jamaa mimi ananikorofisha kweli, na nimetafuta njia na au naambia, kijana tulia, poa poa, sawa, tuliza mpira, unayo milioni 2 nayo, unaona, njoo. Anakuja, unafanya pamoja, mtu anavuta mkono, au sio? Tayari kazi yangu, nipe milioni 2 zako. Umenufaika kunufaika? Wa riziki sio riziki, riziki lakini ni haramu. Warizqu ma yanfa'u walau muharraman, si maneno vizuri. Sasa.